Jana nilikuwa nasoma soko la hisa la Marekani, New York Stock Exchange na London, na bei ya mafuta. Kwa nchi za Umoja wa Ulaya bei ya mafuta imepanda kwa asilimia 40. Kwa nchi za Mashariki ya Kati bei ya mafuta imepanda kwa asilimia 14. Ndio sehemu pekee salama. Nchi za Eurasia kule Afghanistan, Pakistan mafuta yamepanda kwa asilimia 70. Yaani Pakistan wamedeclare swala la kukosekana kwa mafuta. Ndio maana Pakistan ameomba awe msuluhishi wa mgogoro huu ili amalize hili swala. India imepata shortage kubwa sana. Korea Kusini, Japani na nchi zingine. Sisi kwa Tanzania mafuta yamepanda takriban asilimia 60 bei. Sasa hapo kuna mambo mawili. Shida ya kwanza ni supply. Shida ya pili, haya mafuta yaliyopanda leo jana tarehe 1 ni yale yaliyokuwa kwenye mzunguko sokoni au ni yale yaliyoingia hivi karibuni ambayo bei tuliyonunulia kabla ya vita kuanza, kwa sababu kutoka Omani kuja mpaka hapa kama tumeagiza mafuta labda kununua, tumenunua mafuta kutoka Irani au Saudi Arabia. Kutoka Irani mpaka hapa meli ni siku takriban 90, karibu siku 90 au 120 meli ya mafuta.
Zaidi ya miezi mitatu.
Ina maana meli ya mafuta haiwezi kuwa inakimbia kama ndege au kama fiber. Kwa hiyo inawezekana wakati tunayanunua yale mafuta kule tuliyanunua kabla ya vita kuanza, labda tuliyanunua mwezi wa 12 au Januari kabla ya vita kuanza. Wakati vita inaanza tu yale mafuta yamepakiwa yako njiani, gharama za bima kuyaleta, kwa huwezi kuyauza kwa bei kwa hasara. La pili, inawezekana kuna communication breakdown kati ya mheshimiwa waziri na mzabuni, msambazaji wa mafuta. Na ndio maana kwa nchi zingine, kwa sababu mafuta yanagusa uhai wa dola na wananchi moja kwa moja, tunatakiwa kuwe na multiple suppliers. Tukirely supply moja anaweza akatutengenezea shortage au akatutengenezea artificial scarcity ili tupate matatizo. Unakumbuka Mheshimiwa Mayala, tuliwahi kuingia mgogoro mkubwa wa sukari 17 18, sakata la sukari tunalikumbuka.
Nalikumbuka.
Tulitegemea supplier wawili, wale supplier wakaenda wakanunua mzigo wote viwandani, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Morogoro, wakanunua wakaweka ndani, wakasubiri mzigo ulioko sokoni uishe wote, afu wanufaike kwa bei ya 4500 mpaka 5000.
Wakakoludi. Inaitwa carteling, wamefanya ukateli.
Ndio maana wanauchumi wanasema in any crisis the smugglers, goons and anasema in any crisis the smugglers, goons and the opportunists create artificial scarcity to ensure super profit maximization. Kwamba hali ikijitokeza, hali yoyote ya majanga, wale watu wa fursa ya kiuchumi na watu ambao sio waaminifu wanatengeneza artificial scarcity, uhaba bandia, ili waweze kuuza bidhaa kwa bei wanayoitaka.
Huwa baba ndiye manake sio wa uhalisia.
Uhaba bandia. Yaani mfano haya mafuta yaliyoko sokoni anaweza akajitokeza mtu akayanunua yote,
Yeah. Bwana.
akaathiri mzunguko, alafu baadaye lita ikafikia shilingi 5000, alafu akaanza kuuza yeye.
Lakini hebu twende mdogo mdogo. Raizan, tuliahidiwa na waziri wetu, tuliahidiwa tutakuwa stable, tuliahidiwa tuna stock ya miezi mitatu.
Sasa kuna communication breakdown inawezekana kati ya waziri na supplier.
Ngoja. Waziri wakati anatueleza akaeleza categorically kwamba maadam tunanunua kwa bulk, na akawaambia kabisa kwamba bwana, sitaki kuelezwa hata habari ya force majeure. Tunajua kuna vita huko, hatutaki kusikia habari za vita kwa sababu mafuta yetu tumeshayalipia, tumeshaingia mikataba, tunataka mafuta yetu.
Kama wakati tunalipia vita haijaanza, ilivyoanza gharama za kusafirisha meli, bima na escort na mambo mengine mengi ikatokea katikati, huwezi kuyauza kwa ile bei, haiwezekani kiuchumi.
Ngoja twende haraka mdogo mdogo. Ina maana wewe unajua kuliko waziri wetu? Wewe unajua kuliko waziri wetu?
Sijasema hivyo.
Aje mimi swali langu ni moja kwamba nikilivyo baba alivyoshia Mayala, hii inatengeneza taswira gani? Kwa sababu leo tunazungumza ni swala la kidunia, yes, lakini tunarudi ndani tulocalize. Tumewasikia hapo wananchi wanazungumza, mahali inaonekana kuwa mbaya. Tumefikaje hapa na tunatokaje?
Kufika hapa hii ni changamoto ya kidunia. Sisi hatujasababisha vita kule. Labda nitakukumbusha kihistoria. Nitakukumbusha matukio mawili matatu kama haya kwa nchi yetu tulifanyeje.
Mwaka 73 wataalamu wa historia wanasema kuna vita ilitokea inaitwa Yom Kippur. Israel iligombana na mataifa ya Kiarabu. Alivyogombana nayo mataifa ya Kiarabu akasema hatuuzi mafuta kwa nchi yote duniani. Tuone, nyie mmeamua kutupiga na sisi hatutaki mafuta yetu. Mgomo huu aliuanzisha aliyekuwa rais wa Misri Mohamed Anwar El Sadat pamoja na viongozi wa nchi za Kiarabu, akasema hatuuzi mafuta. Dunia nzima ikaingia kwenye uhaba wa mafuta. Ilivyoingia kwenye uhaba wa mafuta, serikali ya Mwalimu Nyerere ilichokifanya kwanza iliondoa tozo, ruzuku na ushuru kwa mafuta.
Hapo sasa super. Hiyo ndo super.
Tozo, ruzuku na ushuru kwa 80%.
80%.
Serikali ilibeba maumivu.
Serikali ya Nyerere
Ilibeba maumivu. Hiyo ya kwanza. Ya pili, baada ya kutoka kwenye vita ya Idi Amin, Operation Chakaza, kumpiga nduli Idi Amin na kumfukuza, tukapata shortage ya mafuta.
ile 79.
Sasa kuna bwana mmoja anaitwa Mustafa Sabodo, yule nadhani unamfahamu yule Muhindi.
Yule
Muhindi.
Mustafa Sabodo alikuwa ana uhusiano na marehemu Ayatollah Ruhollah Khomeini, yule Ayatollah wa kwanza aliyefanya mapinduzi ya mwaka 79. Alikuwa na urafiki naye. Nyerere alimtuma akaenda kule, Ayatollah alitukopesha mafuta yasiyo na riba na mpaka leo tunaendelea kulipa hilo deni. Irani walituletea mafuta.
Bwana, ngoja subiri kidogo. Bwana, hii habari kubwa. Kuna habari sisi waandishi wa habari hatuzijui. Kwa hiyo Iran ni rafiki yetu, aliwahi kutukomboa mpaka kwa mafuta.
Yaani Irani ameshawahi kutusaidia mafuta, ni kama msaada wa kidiplomasia. Yule Ayatollah wa kwanza Ruhollah Khomeini, yule mwenye Khomeini, Khomeini
Ruhollah, no, sio Khomeini, yule wa kwanza ni Ayatollah, sio Khomeini, ni Ruhollah Khomeini.
Khomeini.
Ni Khomeini.
yule mkubwa yule, the grand Ayatollah yule mkubwa yule.
Khomeini, Ayatollah Ruhollah Khomeini ambaye ndo alimtoa Shah Mohammad Reza Pahlavi.
Yule pale akatuletea mafuta bila riba, bila interest rate kwa kipindi hicho, tukapata mafuta ya kutumia miaka 3.
Jamani,
Akawa anatuletea kwa awamu. Irani alitupa mafuta.
Tumsikilize akichambua.
ngoja kidogo. Wakati huo sisi ni wadogo, alafu mimi ni wale watu ambao tuna bahati, tulitoka kwenye familia ambao zina motokaa. Gari ilikuwa inapaki, mwisho kununua lita 5.
Ndio.
Yaani lita tano tano mnanunua kwa ration. Kwa hiyo unaenda petrol station unanunua lita 5. Watu walikuwa tunanunua kwenye vidumu vinakaa ndani. Yaani hata kutoka na gari. Yaani kipindi hicho sasa ndio nimejua kwamba kumbe mafuta haya yalikuwa ni mafuta ya Ayatollah Ruhollah Khomeini.
Tuletea mafuta hapa.
Kwa hiyo tukafanya nini ile 79 sasa? 80.
Tukapata mafuta kutoka Irani wakati dunia iko kwenye mtanzuko mkubwa, heka heka.
Lakini tulikuwa na ration. Yaani mafuta ni kwa ration.
Tulikuwa na ration. Yaani cha msingi wenyewe alisema matumizi ya mafuta ni lazima yapungue, wakaweka makadirio wana uchumi wa kipindi hicho. Wakaweka makadirio kwamba mwananchi wa kawaida anatakiwa atumie kiwango hichi, makampuni yanunue kiwango hichi na hichi, ili tuweze tutumie kidogo kidogo ili tuweze kukaa muda mrefu na mafuta.
Na magari ya serikali ilikuwa mwisho saa 12. Yaani baada ya saa 12 una kibali. Yaani umeenda wapi? Yaani magari ya serikali yote yalikuwa mwisho saa 12.
Ndio.
Likishaingia giza tu lazima uwe na kibali unakwenda wapi.
Sasa kwa sababu serikali yetu kwa mujibu wa ibara ya 8, mamlaka ya serikali inatoka kwa wananchi. Yaani sisi wananchi ndio tumeipa mamlaka serikali tuliyoichagua. Ni muhimu sasa serikali itusikilize sisi wananchi kabla haijaleta mgogoro kati ya wananchi na serikali kuhusu mafuta. Tumeshuhudia Zambia wamepunguza ushuru, kodi na tozo kwa 50%. Ni muhimu serikali yetu kuondoa baadhi ya kodi, ushuru na tozo kwenye mafuta.
Tusisubiri hali iwe mkanda ubane zaidi.
Tusisubiri mpaka manunguniko yaanze. Na kuna watu wengine ili sakata la mafuta wanaweza wakalitumia kujinufaisha kisiasa, kutafuta popularity kwamba mimi ningekuwa rais ningefanya hivi na hivi na hivi, ila kwa sababu hamkunichagua.
Ndio maana
Kwa mantikio unachosema ni kwamba tutazame kwenye ile eneo la kodi ambalo linazungumzwa kwamba tuna utitiri wa kodi kiasi hicho ambao unawezekana ukawa unatengeneza crisis ambayo tunaizungumza kwa sasa.
Ndio. Wanasema kuna kodi takribani 9-10 kwa kila lita moja ya mafuta. Baadhi serikali ibebe maumivu. Kuna fuel levy, kuna VAT, kuna excise duty, kuna petroleum levy, kuna EWURA charges, TBS, TFRA fees na kodi zingine. Serikali iondoe ushuru, kodi na tozo kwenye mafuta kwa takriban 70% ili bei iwe bei ambayo inaweza ikamnufaisha kila mtu. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, tujaribu kuangalia multiple suppliers, tusitegemee supplier mmoja.
ule mtindo wetu wa bulk supply
Tuwe na supplier wengi.
ili kuleta Yani kuleta competition
Ushindani wa bei, kwamba tuwe na sasa hivi tutafute supplier watatu.
Ngoja, hebu twende.